Na sisi tuache kufanya, hatukubali. Kama sheria imekataa sawa, lakini eti matakwa ya mtu na familia yake atuletee sisi hapa, hapana. Narudia kuambia, mlituweka likizo, lakini mmeenda kutuchaji. Tuko full charge 100%, na tutashikana mashati hapa na CCM wao. Tuna mikutano 21 mpaka panuke hapa. Tunaelewana jamani? Tunaelewana makamanda? Namba 3, mnaona bei za mafuta zilivyo. Tunaelewana jamani? Si mnaona barabara hii, si mnaiona ya Uhuru Road ilivyochakaa? Alafu washikaji badala ya kurudishia lami wanaweka matope. Mshai kuona wapi hiyo? Mlishai kuona wapi? Yaani barabara ya lami inazibwa na matope. Si mnaelewa hii kitu? Si mmeona wenyewe lakini? Si mmeona? Yaani wanatuona kama sisi wananchi ni wapumbavu, kwa sababu na sisi tunakubaliana na wao upumbavu wanaofanya nini? Wanaofanya. Jiji la Arusha hili mnaliona, tangia Chadema imeondoka, hamna kinachofanyika. Hakuna kinachofanyika. Barabara zote huko mnaziona huko mitaani kwenu hazipitiki. Si ni kweli? Nendeni kwenye hospitali za jiji, hakuna huduma, kila mtu kuna mambo yake. Sasa tutafika? Ndio nchi tunayohitaji? Ndio nchi yenye dhahabu na maziwa? Eh? Sikilizeni waambie makamanda, hiki chama ni mpango wa Mungu. Hiki chama ni mpango wa nini? Ndio maana wale waliokuwa walienda kwenye ubwabwa, wao wanasema ubwabwa mwingi, nyama nyingi, ubwabwa kidogo. So walienda. Mimi hapa nina listi zaidi ya watu 110 leo wanataka kurudi Chadema. Si mnaelewa? Yaani hii inaonyesha ya kwamba chama ambacho kitakwenda kuwakomboa Watanzania ni nani? Nani? Chadema. Kwa hiyo msisikilize wale wauni. Utaondoka leo utaenda kule, utapewa ubwabwa unaopewa adhifu kama kwa nyumbani kwako uli, lakini maendeleo ya kwako ya mtoto kuna CCM lipo umuni. Kamanda peoples, naona kuna lipepo la kijani linazunguka zunguka, utalikemea kwa jina la Kristo. Haleluya, haleluya! Na lishindwa liende kwenye nyumba lao kule. Wewe wananchi, Chadema inaposimama hapa, hatuko hapa kwa ajili ya kutetea matumbo yetu. Tuko hapa kwa ajili ili kabali wa nchi, kuwatetea ninyi watoto wenu na wajukuu wenu. Hapa hakuna mwenye njaa hapa, hakuna. Sisi ndio kimbilio la Tanzania. Kwa hiyo mnapaswa mtuunge mkono na msikubali kuonewa. Tunaelewana makamanda? Mnaona yaliyofanyika tarehe 29, azifu kwamba waliopigwa ni wanyama. Hii inaonyesha ya kwamba hamthaminiwi na serikali hii. Naonekana tu ni sawa umepiga nini? Ni wewe umepiga mbu. Tunaelewana makamanda? Tunaelewana? Kwa kumalizia, naomba niitambulishe kamati yangu ya utendaji inayonifanya mimi niweze kutimiza majukumu ya kichama katika jimbo hili na katika mkoa. Makamanda wa jimbo la Arusha mjini, hawa ni baadhi. Tunaelewana makamanda? Hawa ni baadhi ya makamanda ambao tunafanya nao kazi, lakini watapita katika mitaa yenu. Tuna mpango wa kujenga ofisi ya chama katikati ya mji ya ghorofa yenye ofisi za chama na maeneo ya kibiashara katika mji huu. Kwa hiyo wanapopita huko kwenu, hiki chama ni cha kwenu, muwasikilize na muwachangie. Hiki chama si mali ya mtu, ni mali ya makamanda. People, tuagane, zungusha mkono, zungusha mkono, zungusha mkono. Makamanda people, people. Naomba nimkaribishe katibu mkoa ili aendelee na itifaki nyingine. Karibu katibu.